Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunamshukuru na kumtukuza Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Mungu ametupa tena kuwapo madhabahuni pake kwa ajili ya kuendelea kutafakari yale ambayo ametupa kutafakari katika nyakati na majira haya. Bwana asifiwe. Na somo letu ambalo tumeendelea kulitafakari kwa muda sasa ni somo lile lenye kichwa cha habari kutambua na kujenga uwezo wa umilisi wa huduma nje ya kuta au majengo ya kanisa. Na tumekuwa tukitazama maeneo saba au misingi saba ambayo kanisa tunahitaji kujenga uwezo wa kuimiliki. Maeneo saba au misingi saba ambayo kanisa tunahitaji kujenga uwezo wa kuimilisi au wa kuimiliki, tuweze kushika sisi hayo maeneo kama kanisa. Bwana asifiwe. Na tulikwisha kuyataja yale maeneo na kuyatazama moja baada ya jingine kama matano hivi, na tuko kwenye eneo la sita, eneo la sita ambalo ni familia, na tumebakisha eneo moja ambalo ni eneo la dini au msingi wa dini. Maeneo haya saba ambayo tuliyatazama kwa pamoja ni eneo la media au msingi wa media, eneo la utawala, eneo la elimu, eneo la uchumi, eneo la sanaa na burudani, familia na dini. Tuko kwenye eneo la dini, eneo la familia, na tuliona kwamba maeneo haya saba yanaendana na maeneo ya kijiografia, geographical areas, ambazo haya maeneo ya kijiografia yalikuwa yamekaliwa na mataifa saba tofauti katika eneo lile la nchi ya ahadi. Kwa hiyo wana wa Israeli walipotoka Misri, pamoja na kwamba Mungu aliwaahidia miaka mingi huko nyuma, karibia miaka 400, bado lakini alitaja specific ni wakati mahususi ni wakati gani huo. Yasema baada ya miaka 400 uzao wako nitawarudisha, watakuwa utumwani kwa muda wa miaka 400, na baada ya hapo nitawarudisha. Na anatoa sababu kwa nini. Anasema maana uovu wa Mwamori haujatimia bado. Maana uovu wa Mwamori haujatimia bado. Tafsiri yake jambo hili ni kwamba wakati Mungu anamwahidi Ibrahim ile nchi ya ahadi, sio kwamba ilikuwa tupu, ilikuwa na watu wanaikalia. Kwa hiyo hebu fikiria, unapita barabarani, uko na mtu mwingine anakwambia hizi nyumba hapa nitakupa. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi, unapita Mbezi Beach. Unapita Mbezi Beach na Mungu anakwambia huu mtaa mzima nitakupa. Sasa tafsiri yake ni nini? Sio kwamba ni magofu. Hata kama yangekuwa magofu, hata kama vingekuwa maeneo hayajajengwa, bila shaka ni maeneo, ni viwanja vina title deed za watu, lakini mtu anakuahidi nitakupa. Kwa hiyo wakati Mungu akimwahidi Ibrahim kwamba nitakupa haya maeneo, hayo maeneo yana watu, na mmoja wapo anamtaja kabisa, anasema ni Mwamori. Lakini kwa nini nisikupe sasa? Kulikuwa na sababu kadha wa kadha. Cha kwanza, kumbuka anamwambia nitakupa wewe na uzao wako. Wakati huo Ibrahim hana mtoto, yuko yeye na mke wake. Kwa hiyo ina maana wakati wa kumpa Ibrahim ulikuwa haujafika, kwa sababu eneo lenyewe ni kubwa sana, ni kubwa, ndio Israeli ya sasa hivi hii. Eneo lenyewe ni kubwa sana. Kwa hiyo hawezi akampa yeye na mke wake Sara. Lazima kwanza Wawe na wameongezeka kwa kiwango cha population, idadi ya watu ya kuyamiliki. Lakini sasa hili peke yake lilihitaji muda kujijenga. Lakini cha pili, haya maeneo yana tabia tofauti tofauti na sifa tofauti tofauti. Ukimchukua, sikusudii kumsema mtu, Bwana asifiwe. Ukimchukua Mchaga ukampeleka Serengeti au Ngorongoro na kupa miaka 10 au 20, wanyama wote watakuwa wameisha, kwa sababu Mchaga anataka kulima na analima ndizi na kahawa. Kwa hiyo tembo akija kula, yeye atakuwa mnyama mharibifu, atamuua. Bwana asifiwe. Anafuga mbuzi na kondoo. Simba akija akiona hiki ndio chakula chake, atasema anakula wanyama wangu, atamuua. Lakini kwa miaka kadhaa Wamasai wamekaa Ngorongoro na Serengeti na hawana shida. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna watu ukiwatoa eneo moja kulipeleka eneo jingine watapaharibu kwa sababu ya nature ya kazi zao. Mwanzo sura ya 4. Bwana asifiwe. Hatuna haja ya kurudia, lakini wakati makabila yanaanza kuongezeka na kuwa na fani mbalimbali, tunaona pale wanatokea wafugaji, wafua chuma na kadhalika. Kwa hiyo haya maeneo yana sifa tofauti tofauti, na kwa hiyo pia ina maana yanafaa watu tofauti tofauti. Kwa sasa Ibrahim ni mtu mmoja. Kwa hiyo Mungu alilenga pia katika hii miaka 400 atatengeneza pia watu tofauti tofauti kutoka Ibrahim. Kwa hiyo wakati wanarudi tunaona kwamba kuna jumla ya core clans 14. Bwana asifiwe. Hiki kitu huwa hatukioni sana na hatukitaji sana, lakini zilikuwapo koo 14. Wana wawili 12 wa Yakobo na wana wao, na wana wawili wa Yusufu na wana wao. Bwana asifiwe. In fact kwenye kurithisha nchi, kabila mbili ambazo zimepewa maeneo ni wana wa Yusufu na sio wana wa Yakobo, which means zilikuwa ni kabila 14. Kwa hiyo tunapoongelea 14, Bwana asifiwe, wana wa 12 sawa wa Yakobo, sawa, of course Yusufu yuko ndani, lakini na wana wawili wa Yusufu. Wakati wa urithi, wakati wa kugawa urithi pale, Yakobo anawabariki, akawabariki na wana wa Yusufu wajukuu kama watoto wake. Mimi sijui wale walioachwa ingekuwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hawa watu walikuwa tofauti. Ilihitaji muda kujenga hiyo culture. Na jana tumegusia kidogo, jana hatukuwa hewani, kwa hiyo nitajaribu kufanya marejeleo kidogo yale ambayo tumeyatazama siku ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hapa tuko moja kwa moja hewani, sio? Niendelee? Okay, asante. Asante. Kwa hiyo tulikuwa tukifanya nitafanya kidogo marejeleo yale ambayo tumeyatazama jana, kwa kuwa hatukuwa hewani kwa wale wasikilizaji wetu wa online. Kwa hiyo ni kwamba kulikuwa na muda wa Mungu kujenga hizi culture tofauti tofauti ambazo ni kabila za wana wa Yakobo. Na kwenye Mwanzo 49 utaona pale Yakobo akiwaita watoto wake na kuwatabiria. Jana tulikuwa tukiendelea somo ambalo tulimaliza nalo siku ya Ijumaa, maeneo kadhaa muhimu Ambayo tunatakiwa tuyafanye kama wazazi kwenye familia. Tulipokuwa tumeanza kutafakari tukisema kwamba uzao ni urithi wa kiungu au familia ni urithi wa kiungu. Kama tunakumbuka tulitazama kwenye kitabu kile cha Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 5. Paulo akimwandikia mtoto wake wa kiroho Timotheo kwenye moja ambayo jana kwenye matafakari tulisema kama ambavyo huko kwenye mgawanyo ule wa vitabu vya Biblia tunasema tuna Agano Jipya, tuna Agano la Kale, lakini kwenye Agano la Kale tunagawanya tena, kuna vitabu vya manabii, kuna vitabu vya Musa, kuna vitabu vya mashairi, lakini tukija kwenye manabii tunavigawanya tena, kuna vitabu vya manabii wakubwa na manabii wadogo. Lakini tunapokuja kwenye Agano Jipya kadhalika tunajua kuna Injili, kuna nyaraka. Nyaraka zina mgawanyiko nazo. Aidha tunaweza tukazigawanya kutokana na walioandika, nyaraka za Mtume Paulo, nyaraka za Petro 2, nyaraka za Yohana 3 na nyaraka nyingine ambazo ni moja moja. Waraka wa Yuda na wa Yakobo, sawa. Lakini nyaraka hizi pia zinagawanywa kimaudhui au kimadhumuni. Kama mojawapo ya mgawanyo, kuna nyaraka zinazoitwa nyaraka za kichungaji, pastoral letters. Sasa tulitazama kwenye mojawapo ya hizi nyaraka kama nyaraka za kichungaji, waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo, ambaye tulisema alikuwa wameanzisha kanisa pamoja na mtoto wake wa kiroho Timotheo. Sasa imefika wakati Paulo yuko sehemu nyingine, lakini anataka kutoa maelekezo au maagizo. Kwa hiyo anaandika huu waraka wa kichungaji kwa Timotheo. Kwa hiyo Timotheo wa pili 1:5 anasema, nikikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilianza kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Tunaona anaongelea Ukristo, anaongelea imani ya Kikristo, lakini anahusisha imani ya Timotheo au Kristo wa Timotheo kwamba ni vitu vilivyorithishwa, ni kitu kilichorithishwa. Yeye amerithishwa na mama yake Eunike, lakini mama yake Eunike amerithishwa na yeye na mama yake. Yaani Eunike amerithishwa na mama yake anayoitwa Loisi, au amerithishwa na bibi wa Timotheo. Kwa tuliona haya ile siku ya Ijumaa, na tukawa tumeendelea kutafakari na tukatazama yale maeneo ambayo sasa ni maeneo muhimu, sio maeneo pekee, sio explicit, sio maeneo pekee ambayo tunapaswa kufanya kama Wakristo wazazi, lakini ni baadhi ya maeneo muhimu ambayo tunahitaji kufanya kwa watoto wetu au kwa familia zetu. Cha kwanza tukasema ni swala la kupanda mbegu kwa familia zetu au kwa watoto wetu. Kupanda mbegu kwa familia zetu au kwa watoto wetu. Lakini cha pili tukaona ni kuwaonyesha njia na kuwatengenezea njia pia. Kuwaonyesha na kuwatengenezea. Tuliona kwenye ile Waibrania sura ya 11 mstari wa 20, Waibrania sura ya 11 mstari wa 20, Biblia inasema kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye. Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau hata katika mambo yatakayokuwa baadaye. Lakini pia tulisoma Mwanzo ile 49 mstari wa kwanza na wa pili, kuwaonyesha watoto njia na Kuwaelekeza au kuwapa utangulizi, kwa sababu kumuonyesha mtu njia, kuna baadhi ya watu ukipotea ukamwambia bwana nimepotea nionyeshe njia, ufiki. Bwana Yesu asifiwe. Na kama huyo mtu ni Mnyamwezi ndio kabisa, kwa sababu unaweza ukawa unaenda Mbagala, anakwambia yani ukitoka hapa ukishuka ukipanda umefika. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe nenda, unatembea mpaka miguu inawasha, ufiki. Lakini alivyokuelekeza azifu ni hapo tu yani. Bwana Yesu asifiwe. Sema ukienda hivi, kona ya kwanza, ya pili, ya tatu kuna kilima, umefika. Nenda sasa. Bwana asifiwe. Wazigua na Wanyamwezi wanafanana. Kwa hiyo ukimuuliza njia na akakuelekeza ni shida. Sasa tunaona Yakobo akiwabariki watoto wake, lakini tunaona pia Isaka akiwabariki watoto wake. Ukiweza kunisaidia Mwanzo 49:1-2, Yakobo akiwabariki watoto wake.
Yakobo akawaita wanawe akasema, kusanyikeni ili niwaambie yatakayowapata siku za mwisho. Kusanyikeni msikie, enyi wana wa Yakobo, msikilizeni Israeli baba yenu.
Ibrania
Sura.
11:20.
Kwa imani Isaka akawabariki Yakobo na Esau, hata katika habari ya mambo yatakayokuwa baadaye.
Kwa hiyo tunaona hao wote waliwabariki watoto wao na kuwaonyesha njia kwa kuwatabiria au kuwaeleza jinsi ambavyo itakuwa. Wiki iliyopita nilijaribu kuuliza au kuhoji hapa, hivi huwa tunawaguide watoto wetu kwenye careers? Bwana asifiwe. Sababu naona kabisa huyu mtoto anapenda sanaa, ila kwa sababu baba ni mhandisi unamsukumiza kwenye physics, na yeye physics haipandi na hesabu inakataa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matokeo yake unapata watu ambao ukimpeleka shule nzuri, of course. Mimi katika maisha yangu kuna jambo ambalo nimekuja kufikia kwamba hakuna mtoto asiye na uwezo au asiye na akili. Huwa ni mambo ya mazingira. Amezaliwa wapi au amezaliwa vipi, analelewa vipi, amepata exposure gani. Bwana asifiwe. Sio kwamba watoto wetu kwa sababu tuko chuo kikuu wana akili sana. Bwana Yesu asifiwe. Of course kuna neema ya kiungu huwa kidogo imeingia, sio kidogo, imeingia pale kwa watoto wetu ambao tunajua kwamba kuna Mungu na kuna neema ya kiungu. Lakini ukiangalia kwa sehemu kubwa, majority, wasomi wengi watoto wao pia wanasoma, wanapata degree na kuendelea. Sasa sio kwamba wale wa vijijini walioishia la saba kwamba mambo kwa sababu huyo yani ana alternative kama 10 hivi, hakuchaguliwa wapi kwenda Ilboru au Kibaha, yani huko ndio nitampeleka. Bwana asifiwe. Sijisifu, lakini kuna vitu nimeshaviweka huko kichwani kwangu. Akichaguliwa pale, akichaguliwa pale, akichaguliwa pale, nampeleka. Hapa kata, hapana. Ngoja, Bwana asifiwe. Na unaanza kutafuta zile shule ambazo unajua atafundishwa, atalelewa vizuri. Sasa zile alternatives tulizo nazo zinafanya kuonekana kama watoto wa watu ambao wameelimika au wana hali nzuri, au labda sisi watumishi wa umma tuna vipato vizuri, kwamba ni alternatives na uwezo. Kwa hiyo sio kwamba hawa watoto hawana uwezo, wote wana uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa sababu wana uwezo wa kiakili, ukimwekea mazingira mazuri au ukimpeleka kwenye mazingira mazuri ya kusoma, atasoma na atafaulu masomo. Bwana asifiwe. Kwa watu wananiuliza, binti zangu anasoma shule moja, Mmoja mmemaliza of course. Lakini ile shule huwa kila mwaka inachukua wanafunzi 92 tu. Wote huwa wanatoka division 1 ya point 7. Sasa inawezekanaje? Ndio hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wale wale wachukue alafu wapeleke mahala fulani. Kuna shule sitataja. Nilikwenda kufanya field nikiwa nafanya postgraduate diploma ya ualimu. Nilikuwa naangalia matokeo yao wiki moja au mbili zilizopita. Niliumia sana. 1 5 division 2 sijui 12, 3 pale sijui 100 na ngapi, huku sijui 100 na ngapi, 0 77. Alafu kuna shule ina 1 ya point 7 zote. Sio kwamba wale watoto ni tofauti na wale wengine, yale mazingira waliokuliwa. Lakini unajua kuna psychological effect pia. Bwana asifiwe. Mwanangu amesoma moja, mtoto wa kaka marehemu amesoma Ilboru. Ambia kwa wakati ule, sijui sasa, kwa sije nikaambiwa hebu ripoti Segerea hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati ule hawakuwa na walimu. Sio kwamba hawana walimu, wana walimu wachache. Lakini walimu wale ni walimu pia wanaotegemewa kufanya mambo mengine kitaifa. Ndio hao wanatunga mitihani, ndio hao wanakwenda kufanya moderation ya mitihani. Mara akachukuliwa kusaisha, wiki mbili kawekwa Morogoro. Kwa hiyo anasema anapotea, alafu siku akija anapiga topic 5 siku hii moja za hesabu. Wewe imagine hesabu ya form 5 ya form 6 ufundishwe mada 5 siku moja. Kwa hiyo sio kwamba wanafundishwa kivile. Sasa ananiambia kwa alikuwa likizo anakuja anakaa hapa kwangu, anakwenda palikuwa na nani moja hapa tuition center moja hapa Mwenge, sijui wanajijua wenyewe. Wakija wanakwenda huko wanachanga changa, wanachagua na mada na wanaingia kwenye mitihani pia very strategic, kwamba nafanya mada hii umeme imekaa kushoto, nitaliacha swali lake. Kwa hiyo wanafundishwa mada zao 5 ngapi wakiwa likizo. Wakirudi kule ni kujisomea, na kujisomea kwenyewe mainly ni kusolve maswali, kwa sababu mwalimu akija siku anawaburuza mada 5 siku moja, mada 5 siku moja. Nilichojifunza ni kwamba nasema na huwezi ukakaa, maana unafikiria kwamba yani mimi peke yangu ndo nitaaibisha shule. Kwa hiyo kisha pelekwa Ilboru, ukifeli utabidi upate division 2. Yani huwezi ukahimili aibu ya 0. Sijui kanaeleweka eh? Huwezi ukahimili aibu ya 0 au 4 ukiwa Ilboru, utajinyonga. Kwa hiyo psychological, yule mwanafunzi au mtoto anajiandaa. Of course kaenda pale kwa sababu alifaulu, si ndio? Alikuwa labda na wani zile kali, ndio maana alikwenda kule, au kama ni la saba alikwenda kwa sababu walikuwa wameongoza huko kwenye wilaya yake. Sasa unakwenda pale mwalimu hayupo, lakini historia hii ya shule huwa haina 0 na haina 3. Sawa? Kwa hiyo wewe lazima ucheze, usome, ukeshe, ukonde, kwa sababu aibu ya matokeo tofauti na hayo huwezi ukaihimili. Kwa hiyo psychology nayo inamwandaa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Au inamwandaa mtoto. Sasa je, tunapolea tunawaandaa watoto kwenye career path? Bwana asifiwe. Huwa ninaongea sana na wanafunzi kwamba kwa nini umekuja kwenye hii fani? Yaani siku ya kwanza tukiuliza tukikutana darasani. Of course najua leo nakutana na mtu anayefanya sema nini? Uhandisi vitambaa, textile engineering, Najua kwa nini umechukua hiyo? Lilikuwa chaguo la ngapi? Ulijua wanasoma nini? Unajua wakimaliza wanaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua diverse. Yaani si unajua Unaweza ukawa mkaguzi, sawa, lakini unaweza ukafanya kazi wapi? Staff wangu mmoja karibuni aliandika barua, anaomba kwenda attachment wakati wa likizo huu. Nikarudishiwa ile barua kwamba huyu ile eneo halimhusu, maana ni mhandisi, halimhusu, anataka kwenda kufanya kwa nani huyu CAG, mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Sema halimhusu. Ikabidi nitoe maelezo, nikamwambia kule CAG hakagui hela tu, anakagua na miradi. Wanaoweza kukagua miradi ni wahandisi, sio hasibu. Bwana Yesu asifiwe. Wao ndio wanaoweza kuona kwamba hii nguzo ilipaswa kuwekwa nondo 4 au 6 za inchi 6 na za sio za milimita 6 na sio za milimita 4. Kwa hiyo je, unajua kwamba kumbe mhandisi huwa naweza kufanya project audit? Sijui kama naeleweka, eh? Je, ninaweza nikawa kumbe ni project manager? Au unafikiri tu kwamba wewe ukishakuwa mechanical engineer basi ni wewe na girisi? Bwana asifiwe, na injini. Kwa hiyo kwa sababu na sisi wazazi na wakati mwingine hata na taasisi na mifumo yetu haijakaa kusupport hicho kitu. Marafiki zangu walikuwa TANESCO miaka ya rais wa awamu ya tatu, Mkapa alikuwa awamu ya tatu au ya pili, ya pili bwana. Sawa, ya tatu Mkapa. Kwa hiyo wakati wa ile awamu wale marafiki zangu wengine wakawa wameenda kwenye fani tofauti tofauti mbalimbali, na siku moja tukiwa tunajadili kwamba ni vitu gani ambavyo tunaona labda tuna challenge sisi kama mafundi, kama wahandisi. Wakati wa ile awamu kuna shirika la umeme liliwekewa chini ya usimamizi wa kampuni moja ya nadhani kwa South Africa, Net Solution kama sikosei. Wale ndugu wao walikuwa wanaamini kwamba baada ya digrii ya kwanza ya umeme unachohitaji juu ya pale sio kusoma umeme, kwa sababu kama TANESCO hafanyi zaidi ya uzalishaji na usambazaji. Kwa hiyo wali encourage staff kwamba unahitaji skills za management. Staff wakaenda wakafanya MBA, Masters in Business Administration. Baadaye ile kampuni kaondoka, tumerudi sisi Waswahili. Kwa hiyo wale waliokwenda kusoma wakasema, wewe mbona una masters? Na ninayo. Ipi? MBA. Sema haihusiani na kazi yako. Kwa hiyo zikafutwa masters walizokuwa nazo, inabidi wakasome tena masters ya umeme. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mitazamo. Huyu aliyekuja mzungu akasema, wewe degree ya kwanza ya uhandisi kwa TANESCO inakutosha, kwa sababu level yako sasa ni level ya uhandisi, ya uongozi, nenda kasome uongozi. Ye hakuwa na shida. Tumerudi wenyewe, na hii ni sera ya serikali. Tumerudi wenyewe, tunasema hapana. Ukianza wewe telecommunication engineer, yani usoma hiyo mpaka mwisho, tusikusikie kesho umekwenda kusoma hesabu, haihusiani na fani yako. Bwana asifiwe. Dunia imebadilika. Mfumo wa viwanda tunajua zama, si ndio? Zama za mawe, zama za chuma, si tunazijua? Bwana asifiwe. Tunajua mapinduzi ya viwanda, si tunayajua? Karne ya 17. Leo tuko kwenye zama zinazoitwa Fourth Industrial Revolution. Hakuna mipaka ya ufanyaji kazi na utaalamu. Unahitaji hiyo mechanical engineering na hesabu na programming ili ufanye mambo ya artificial intelligence, akili bandia.
Lakini mfumo wetu haukuruhusu wewe mechanical engineer kwenda kufanya masters ya, sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nataka lile lile degree lile liendelee kuwa gumu gumu hivyo hivyo, la mechanical mechanical mpaka kule juu. Lakini industry haiko hivyo. Hatu guide familia, hatu guide nchi kwenye uelekeo sahihi wa dunia. Iko wapi, inaelekea wapi, uchumi wa leo uko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunataka mabadiliko, tunahitaji kufikiria kwa ziada. Tufikiri kama ambavyo leo kama kanisa tunasema huduma nje ya kuta za kanisa na kadhalika, serikalini na nyanja nyingine waanze kufikiria nje ya maboksi waliojifungia. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka maendeleo, tunataka mabadiliko. Hakuna vitu ambavyo mtu anaweza kafanya peke yake. We mkemia, utaishia kwenye chemistry yako. Unamhitaji mtu wa hesabu aje hapa, unahitaji huyu fundi wa IT aje hapa, unahitaji mtu wa computer engineering aje hapa, mkae pamoja. Wanasema ni multidisciplinary kazi, timu za watu tofauti tofauti, na mwanasheria awemo na msaikolojia awemo, kwa sababu wahandisi tuna tabia zetu. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako na unatoa solution, unadhani kumbe unayempelekea ana nini? Ana mila zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kongamano moja kukawa nafanyika presentation za miradi iliyoshindwa hapa nchini. Wamekwenda kule Singida, wamechimba visima. Baada ya muda visima vile vimekufa. Kwa hiyo wakawa wanatafuta kwa nini. Sasa mhandisi hawezi akakupa hilo jibu hata siku moja. Saikolojia atalipata. Wakaenda kwa wale wa mama. Kwa nini mradi umekufa? Na ni sehemu ina shida ya maji, maji unafuata hapa na Kimara. Wameletewa hapa bomba. Wanaharibu actually walikuwa. Ni jamii ya Kiislamu. Hawaruhusiwi kutoka. Kwa hiyo ule muda wa kwenda kuchota maji ni muda wa kusocialize. Wewe ukituletea bomba hapo ina maana si tusitoke. Bwana Yesu asifiwe. Dawa haribu bomba, unaenda tena Kimara kufuata maji. Lakini issue sio kufuata maji. Issue ni nini? Ni muda wa kusocialize. Kwa hiyo nahitaji huyu social scientist ili asupport project, eh? Yaani umuoneshe huyu mtu kwamba okay kaka, kumbe shida ni hii. Okay, sasa basi tutengeneze nini? Vikundi vya wanawake, sawa? Na kwa sababu ni watu wa dini, wewe nenda nao mle mle, tembea nao mle mle, sawa eh? Vikundi vya kupeana au kupanuana ujuzi kuhusu Qurani, sawa? Kwa hiyo wataendelea kukutana, wataongea na mradi wa maji utaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo kila siku utaleta mradi utakufa, utaleta mradi utakufa. Mhandisi anajua hapa. Tuna arrogance, tuna ushari. Kwa sababu vitu tunavyosoma ni vigumu na nini, kwa hiyo tuna ushari wa kuona tuna akili sana, kwa sababu wenzetu walikimbia hesabu, si ndio? Na physics. Kwa hiyo unawachukulia kama hawana kitu cha kuchangia. Lakini saikolojia inahitajika, falsafa zinahitajika, kila kitu. Hakuna mtu ambaye Mungu hana matumizi naye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunawahitaji hawa watu kutusaidia kwenye miradi, kwenye conception ya miradi, na ili uwe endelevu, na ili ucheze na saikolojia zao. Kama ni mradi umewatengenezea bomba litakufa, ukiwaambia changieni koki hawataki, wasema mbona mzungu alileta bure. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama tunaelewana eh? Kwa kuna vitu vya kufikiri sana ili tutoke tulipo. Ninyi ni mashahidi, imani yetu ya Kikristo kwa miaka ya karibuni 10, 15 labda mpaka 20 iliyopita. Huko mwanzo tulikuwa tunategemea sana misaada ya wamishonari. Mambo kule kwao yalipoanza kubana na misaada ya wamishonari ilipoanza kukata, makanisa yamesafa sana sana. Lakini Mungu akatupa neema kama makanisa. Hatujafika kwa sababu tulikuwa tunaongelea uchumi, tumeona udhaifu wetu. Lakini walau leo unakuta watu wanajenga kanisa kubwa na ni ghorofa na wamekamatana. Bwana asifiwe. Issue ni nini? Sustainability au maintenance ya ile miradi, au watu pia mazingira na uchumi unawabana sana. Kwa hiyo watu wale wale ambao wamekuchangia miaka 10 iliyopita, leo ukiwaambia kuchangia wanaweza sikuchangie kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya uchumi. Kisema kwenye habari ya watumishi wa umma, wana zaidi ya miaka 10, mshahara ni ule ule. Ule ule. Alikuwa analipwa milioni ni huo huo. Milioni 2 huo huo. Nenda kwenye wakati analipwa hiyo milioni 2 ya mwanzo, sukari alikuwa ananunua shilingi ngapi? 1600, leo 3500. Mafuta alikuwa ananunua kiasi gani? Kindoo 9000, leo 38. Kwa hiyo mtu yule yule ambaye aliweza kufanya kitu kile kile wakati ule, leo hawezi kufanya kwa sababu ya inflation. Na kama hivyo ni hivyo, basi kanisa inabidi tujiongeze sasa. Kutegemea sadaka, kuna siku taanza kusema Wakristo humo kanisani kwamba ni wanyimi, kumbe sio wanyimi. Swala ni kwamba hata wao wana struggle maisha yao katika hali ya kawaida tu. Tunamhitaji Mungu atuonyeshe. Eneo la tatu lilikuwa trust. Trust. Tulielezea vizuri trust na belief. Nilionyesha tofauti ya trust au kutumaini, Bwana Yesu asifiwe, na kubelieve ambayo ni kuamini. Mfano nilitoa huu. Mtu mmoja mwanasarakasi ali maarufu sana, alionyesha uwezo wake na ustadi wake katika mambo ya sarakasi. Na wakati akionyesha hayo watu wakawa, naweza kufanya hiki, naweza hata kutembea kwenye kamba. Watu naweza. Akafunga kamba pale kwenye kamti ile na kamti kale, akatembea, watu wakashangilia. Sasa mmehakikisha? Ndio. Mmeamini naweza kutembea? Ndio. Sasa naweza nikafunga hii kamba kwenye gorofa lile na gorofa lile, magorofa marefu sana. Sema namwamini, tafunga. Akafunga tena kamba gorofa lile, gorofa lile, akaanza kutembea. Anafika katikati, anacheza, anasimama na mguu mmoja, anashika wayo. Watu wengine wanafumba na macho kwamba ataanguka, afu anajitikisha kidogo. Akacheza sana. Mmeamini? Akasema tumeamini. Akasema sasa nipeni, hebu mtoto mmoja aje hapa, ni mbebe alafu nitembee naye. Kila mmoja akabeba mtoto wake akakaa pembeni. Wameona ameweza kutembea kwenye kamba, anacheza kwenye kamba, lakini ilipofika wakati nipe mtoto wako nitembee naye kwenye kamba, hakuna aliyekubali. Mtoto mmoja akajitokeza, akaanza kumbeba, anamrusha akiwa kwenye kamba, magorofa marefu. Aliposhuka waandishi wa habari wakamfuata. Kimewe mtoto, hivi ni kitu gani kimekufanya uwe na huo ujasiri? Akasema hamjui nyinyi, yule ni baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na Wakristo, Mungu ni baba yetu, si ndio? But do we trust him? Tunamtrust Mungu, tunaamini Mungu yupo. Yakobo akasema hata shetani anaamini tena kwa kutetemeka. Lakini do we trust him? Yaani tunaweza tukariski, tafsiri yake, tunaweza tukajiachia kwenye mikono ya Mungu wakati anacheza kwenye kamba. Bwana asifiwe. Au utaruka.
Uwe kwenye nini bodaboda, alafu ayumbe yumbe kidogo. Watu wengi hapo ndio hapo wanapoumia, si ndio? Kwa sababu huamini kama atayumba yumba apite. Mimi actually ikifika mahala sijui mporomoko tope, naambia ngoja tuwe tembea, tuvuke kwa miguu, utanichukulia mbele. Sasa huwa tunaruhusu Mungu apite na sisi kwenye maji, apite na sisi kwenye kamba. Hiyo ndio trust. Kuamini, believing, ni swala la kusikia. Warumi sura ya 10 mstari wa imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la Kristo. Wakristo wengi tumeishia kwenye level ya believing, kuamini. Lakini kwa sababu hatuna mahusiano ya moja kwa moja mtu na mtu na Mungu, level yetu haijaenda kwenye trusting. We believe God, yes, but we don't trust God. Tumshukuru Mungu.